Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kumekuwa niseme labda ni wimbi la wasanii wakionyesha au kutaka kutangaza nia kwenda kugombea ubunge. Wewe umeshafikiria kitu kama hicho?
Kiukweli bado, lakini nazidi kujifunza kupitia waheshimiwa mbalimbali, especially dadangu Jokate. Najifunza sana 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 kupitia yeye. Kwa hiyo itakapofikia nitasema.
Kwa tu, yani kwa uwazi tuseme tu kwamba kuna plan hizo ziko kwenye njia.
Najifunza kwanza kwa sababu hakuna kitu kirahisi, kwa sababu hata tunavyoona waheshimiwa wanavyofanya kazi zao sio kwa urahisi. Kwa hiyo najifunza and then pale nitakapoona sasa nataka au labda nimeanza kufikiria nitasema.
Okay. Wasanii wengi wakishafikia level fulani huwa wanakuwa na lebo zao kwa ajili ya kuwasaidia wale wengine wanaokuja kutokea chini. Wewe una mpango huo?
Ndio, lakini nilisema napenda kusaidia jamii kwa njia tofauti, especially upande wa wanawake. Inaweza sio tu kwa masuala ya kuimba, ikawa kwa njia tofauti tofauti. Yeah.
Okay, tuambie kuhusu muziki wako, mipango yako ya sasa hivi na mbeleni, umejipangaje kuhakikisha muziki wako unazidi kukua zaidi?
Kama unavyojua nina nyimbo mpya ina wiki ya pili sasa hivi inaitwa Chalizame, ni number one song, imefanya vizuri, imepokelewa kwa ukubwa sana. Tuendelee kuenjoy muziki mzuri, tunaendelea kuwaburudisha kama hivi tunaburudisha kwa sekta mbalimbali, umeelewa, sekta ya kiserikali na sekta ya kijamii kiujumla, ile nyimbo zetu nadhani unaelewa. Kwa hiyo muziki mzuri inazidi kuja, so tuendelee kusubiria.
Tuliona kwamba ulivalishwa pete na Billnass. Mashabiki wangetamani kufahamu labda ndoa inafanya lini, wasubirie lini?
Tuombeane as soon as possible. Tuacha mwaka upite, mwaka una vitu vingi. Yeah.